الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يقول الله تعالى في الحديث القدسي الجليل. Enyi ndugu Waislamu, sema Mola wetu aliyetukuka sana katika maneno ambayo si Qur'ani al-Karim, anasema inna min ibadi, wako baadhi ya waja wangu mimi katika binadamu, majini, man la yasluhu imanahu, wanapatikana wale ambao haitengenei imani yao illa alfaqru, isipokuwa unyonge. Wako baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu binadamu, imani yao haitengenezwi, akawa mzuri, akawa yuko karibu na Mola wake, hata ingie katika university gani za dini, imani yake inakuwa bado iko legelege na imekalia kutikavu, wakati wowote imani hiyo inatenguka. Basi Mwenyezi Mungu anasema wako baadhi ya waja wangu hawatengenezwi na imani yao illa alfaqru, isipokuwa ufakiri, unyonge. Ile riziki yake ikawa inakwenda kwa tabu, chakula chake ni cha tabu, makazi yake ni ya tabu. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba waja wangu baadhi yao imani yao haitengenei isipokuwa wawe katika hali hiyo. Walau basattu alaihi, na lau kama ntamkunjulia mtu huyo mali, awe na mali nyingi, riziki haimpige chenga, afsadahu dhalika, jambo hilo litamaribia na litampelekea kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humpa unyonge mja huyo. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu illa alghina, hakuna kinachotengeneza imani yake isipokuwa ni utajiri. Basi Mwenyezi Mungu anampa mtu huyo utajiri. Walau afqartuhu, na lau kama ntampa unyonge, ntampa ufakiri, afsadahu dhalika, hilo jambo litamharibu imani yake, atakwenda kwengine, atakwenda kwa wapiga ramli, atamuona Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kuwaendesha viumbe wake. Baadhi ya wanamshinda, anahitaji msaada, baadhi wanamshinda kuwapa riski, ndiyo maana wanyonge, makazi yao ndo hivyo hivyo, hayatizamiki, makazi yao ni machafu kabisa, riski zao zinakwenda kwa tabu. Basi Mwenyezi Mungu anasema lau afqartuhu afsadahu dhalika, lau kama huyo nitampa unyonge, jambo hilo peke yake lamtosha kumwingiza katika ukafiri. Wangapi katika binadamu wanaokwenda kugaragara kwenye mapango kuomba utajiri? Na wangapi katika binadamu wanakwenda kwa waganga, kwa wapiga ramli kulinda heshima zao, kupokelewa katika makazi, katika maeneo ya kazi, wasiondolewe, waajiriwe. Wangapi wanafanya hivyo? Wangapi wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika jambo hilo? Basi Mwenyezi Mungu ameliona, walau afqartuhu afsadahu dhalika, lau kama nitampa unyonge huyu, jambo hilo kwa hakika litamharibu, kwa sababu hana ustahimilivu. Yule wa kwanza Ustahimilivu anao katika unyonge, na lau Mwenyezi Mungu akimpa tajiri jambo hilo la mharibu, basi Mwenyezi Mungu anapanga mipango yake namna kama hiyo. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake ikawa iko thabit, ametulia kwa Mwenyezi Mungu, illa sihhatu, isipokuwa uzima, afya anayo nzuri. Walau asqamtuhu, na lau kama nitampa ugonjwa, afsadahu dhalika, jambo hilo litamharibia maisha yake ya baadaye. Pengine ataondoka na mabinti wa watu, pengine ataondoka na waume wa watu, pengine atafanya vituko vikubwa mno. Wangapi wanaingia katika mambo ya kuchukua mabinti za watu kwa sababu anacho na kuwalawi. Wakati mwingine anachukua mpaka watoto wa kiume anawalawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu afya nzuri aliyokuwa nayo. Basi Mwenyezi Mungu anasema wako katika baadhi ya wajangu la yuslihu imanahu illa sihatu, haitengenei imani yake isipokuwa Mwenyezi Mungu ampe uzima. Walau askamtuhu, na lau kama nitaumpa ugonjwa hatontambua tena mimi. Atakwenda kwa waganga, kwa washirikina. Sasa avalishwe vitu ambavyo havifai, havimsaidii, havina akili, havina miguu wala havisemi. Anabandikwa mwanamume mzima kabisa herinzi kwenye mkono wake, bal anavalishwa pete kabisa kabisa, anaambiwa hii usiivue kila unapokwenda, na siku utakayojaribu kuivua ndiyo matatizo yako wanaingia sasa. Na hii utaweka kwenye mchago wako pale, na hii utapachika kwenye nyumba yako, kwenye mlango pale, mashetani wote na wachawi wote hawataingia katika nyumba yako. Wangapi wanakwenda kwa washirikina kufuata mambo hayo kwa sababu ya ugonjwa? Basi huyu mja wangu, lau askamtuhu, lau kama mimi nitampa ugonjwa, afsadahu dhalika, jambo hili latosha kabisa kumtumbukiza katika ushirikina. Na ukishatumbukia katika bahari hiyo, umeingia katika ukafiri. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, la yuslihu imanahu, hakuna kinachotengeneza imani yake isipokuwa illa saqam, isipokuwa ugonjwa. Yule mwingine isipokuwa ni afya, huyu anayefuata isipokuwa ni ugonjwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameona huyu nikimpa ugonjwa huyu kila wakati atakuwa ananitaja mimi, atakuwa yuko karibu na mimi. Walau sahahtuhu, na lau kama nitampa afya akiwa mzima, afsadahu dhalika, afya yake hii ataitumia katika mambo yasiyohusika, ataingia jahannamuni. Wa inna min ibadi, hapa katika nukta hii ndugu Muislamu kuwa makini. Anasema Mwenyezi Mungu, wako baadhi ya waja wangu, man yatlubu, wako wanapatikana wale ambao wanatafuta nini? Baban, wanatafuta mlango min alibadati, mlango wa ibada, hasa katika mwezi huu kila mmoja amechangamka katika kutafuta mambo ya kheri ili awe karibu na Mola wake, apokelewe funga zake alizofunga, ampokee Mwenyezi Mungu, amwache huru na moto, amhurumie, amfutie makosa yake yaliyotangulia. Basi kila mmoja katika mwezi huu amechangamka katika kutafuta baban min alibadati, mlango katika ibada. Basi wako baadhi ya waja Mwenyezi Mungu, man yatlubu baban min alibadati, wako wenye kutafuta milango, mlango wa ibada. Fa akaffuhu, Mwenyezi Mungu anasema namzuilia anhu, mlango huo asiufikie. Yakufuhu Allahu anhu, Mwenyezi Mungu anamzuilia kabisa kabisa. Pengine ashapiga mipango, ukimaliza mwezi huu, mwezi wa Shawwal, aijiunge na chuo cha dini. Mwenyezi Mungu anampiga block, gharama hazipati kabisa, wala hakuna mdhamini mwenye kumtupilia macho. Mwenyezi Mungu anamzuilia. Kwa nini? Likai la yadkhula al-ujubu, ili Usije ukaingia kwake yeye kitu kinachoita kujiona kwamba yeye ni nani, yeye ni shekhe, yeye ana logic ya kuweza kuwatuliza watu wakaweza kumsikiliza anachokizungumza ni nini. Basi Mwenyezi Mungu anamzuilia. Inni, mwenye anasema mimi kwa hakika udabbiru ibadi, napangilia waja wangu na nawaendesha waja wangu biilmi, kwa elimu nilokuwa nayo, bima fi qulubihim, kwa kutambua vizuri kabisa yaliyomo kwenye mioyo yao. Basi Mwenyezi Mungu anajua. Ndio maana wengine anazuilia kabisa kabisa, hana uwezo wa kusoma kabisa. Na Mwenyezi Mungu wengine anafanya kuwa ni wanyonge, wengine anafanya kuwa ni matajiri, wengine anafanya kuwa ni wazima, wengine anafanya kuwa ni wagonjwa kabisa kabisa. Inni udabbiru ibadi, mimi ninapangilia waja wangu na ninatambua biilmi bima fi qulubihim, najua vizuri sana kwa yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Inni alimun, hakika yangu mimi ni mjuzi, khabirun, tena mwenye habari, najua kwamba mja huyu nitakapompa mawili matatu ya kuweza kuwaelekeza wenzake atakuwaje. Pengine awe ndo sababu fitnatan lilladhina kafaru, kuwa ndo challenge na mtihani kwa wale kufuru, waone kwamba dini hii chochote lolote kumbe. Bal hata wale Waislamu waliokuwa imani zao za kinyonge waone kwamba dini hii ni jambo gani, MASHEIKHE wenyewe wanazama katika hali kama hii, wanafanya haya, basi wataona kwamba bora sisi ambao hatuna jambo, bora sisi ambao watu ingii misikitini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamzuilia kabisa kabisa mlango huo, anakuwa haufikii. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, mtume huyu ilifika wakati akazungumza maneno akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata, wafuasi wangu wote ninatangaza wazi kwa kile yule ambaye atasikia habari hii. Natangaza nini? Wafuasi wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kuingia peponi. Kila palisema kuulizwa, waman ya aba ya Rasulullah, na nani atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, maneno haya siyo maneno ya kubahatisha, siyo maneno ya kutamani tu kwamba mimi nimetamani kuingia katika university za saum niingie tu. Hapana, laisa al-imanu bitamanni, imani bana kwa hakika sio mtu kwa kudai, kwa kutamani, lakini ni ile ambayo imetulia katika moyo halafu ikafanya kazi kwa upande wa matendo. Basi kila palisema kuuliza, waman ya aba ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtume kasema, man ataani, yoyote atakayekubali kuona maneno yangu ni kitu chenye thamani sana kabisa, akaona hapana heshima yangu isipokuwa ipo kwenye maneno ya mtume, akatii, huyo dakhala aljannata, ataingia peponi. Waman asani, na yule yote ambaye ataona chochote lolote maneno yangu, bora keram, bora mpira, bora karata, bora mabao, akaona chochote lolote maneno ninomwelekeza, huyo kwa hakika faqad aba, amekataa mwenyewe kuingia peponi. Nashhadu annahu qad balagha risala, kwa mifumo hii na mitindo hii tunashuhudia wenyewe kwamba Muhammadi amepewa kazi, ameifikisha vile alivyopewa. Wa adda al-amana, na kama amana aliyokabidhiwa na Mola wake kwamba nakutuma, inna arsalnaka shahidan, sisi tunakupeleka kwamba wewe Muhammad ukawe ni shahidi kwao, wa mubashiran, na wende ukatoe bishara njema, wa mubashiran wa nadhira, na wende ukatoe maonyo kwa wale watakaokataa. Nashhadu annahu qad balagha risalata wa adda al-amana, na amana aliyopewa na Mola wake kaitekeleza vyema.
Wa nasaha al-umma, na kama kuhusu umma, mimi na wewe kaupa nasaha vyema. Hatta atahu al-yaqin wa jahara fi sabilillah, na akapigana jihadi katika kazi hiyo kwenye njia ya Mwenyezi Mungu katika kukupa nasaha. Hatta atahu al-yaqinu, mpaka kifo kikamfika akaenda zake akhira. Taraka ummatahu, anaondoka katika ulimwengu huu, amehakikisha kwamba umati wake, wafuasi wake, mimi na wewe, ameuacha katika ala al-mahajjati al-bayda, kwenye njia nyeupe. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, hataona kwamba sio kitu chenye thamani akaona kwamba aachane nayo apotee, isipokuwa ni yule mtu ambaye anaangamia tu. Amma ba'du, faya humata lislami wa hurrasa alaqida. Ama baada utangulizi huu, enyi ndugu wenye kuhamu Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, na nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Qurtubi ameyatoa maneno katika kuelekeza umma wa Muhammadi, amesema idha stamaa al-abdu, wakati mja yoyote atakaa kitako akaona hakuna faida yoyote muda huu kukaa nje, kukaa kwenye mabao, kukaa kwenye karata, kukaa kwenye viwanja vya mipira, akakaa kitako pahala kwenye jambo gani? Amekaa anasikiliza ila kitabillahi taala, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kuna mawili matatu anazungumza mle. Wa ila sunnati rasulihi, na akasikiliza, kakaa kitako pahala anasikiliza mwenendo wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu unazungumzwa pale. Kama yuhibbu Allahu, lakini amekaa kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda mja huyo akae kwa heshima na adabu. Sio kila mmoja amenyoosha miguu kama yuko sokoni kule, sio kila mmoja amekaa kama labda pengine yuko kwenye maskani wanaburudishana watu maneno ya kipuuzi pale. Amekaa kama yuhibbu Allahu, kama Mwenyezi Mungu vile ambavyo anapenda mja huyo achukue asikilize kitu hicho chenye thamani mno. Basi mambo yaliyopo, afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamfahamisha, lazima ataondoka na jambo, haondoki mtupu kabisa kabisa. Afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama yajibu, kama vile ambavyo inastahiki mja huyu kufahamishwa. Wayajalu au wajaala fi qalbihi, na Mwenyezi Mungu anajaalia katika moyo wake nuran, anaondoka na kitu nuru, haondoki mtupu. Akiondoka pale anaondoka na kitu chenye thamani mno. Moyo wake binafsi kwa hakika umebadilika. Hata akifika nyumbani kama alikuwa na hasira anafika vingine kabisa kabisa. Hata akipita majiani, yaghuddu basarahu, lazima ainaimisha macho yake, kwa sababu ashaondoka na kitu ambacho kinaitwa nuru. Yahdi bihi llahu, kwa kitu hicho Mwenyezi Mungu anawaongoza manittabaa ridwanahu, yoyote ambaye amekubali kufuata radhi zake Mwenyezi Mungu, mwenendo wake, tabia ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na Mwenyezi Mungu anaongoza kwenye njia iliyokuwa iliyonyooka, kwa sababu kwenye kitu ndani ya moyo wake Mwenyezi Mungu ashaweka kitu kinachoitwa nuru. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, hivyo Mwenyezi Mungu yule ambaye amemkunjua kifua chake akampa mapenzi ya kuupenda Uislamu na kuufuatilia. Kama mathaluhu fi dhulumat afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, akawa yanakwenda kwenye nuru ya Mwenyezi Mungu, anatembea kwa mujibu huo, haendi kama vile gomba, haendi kama mti, haendi kama mnazi, anakwenda ala nurin min Allah, kwa nuru inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama mathaluhu fi dhulumat, je, huyu anakuwa sawa sawa na yule mtu ambaye ameingia kwenye viza totoro, laisa bikharijin minha, hatoki katika viza hivyo, huu atakuwa sawa? Ile jambo kwa hakika iliwezekaniki.
Basi anaposikiliza mja akakaa makini akasikiliza maneno Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume, haondoki mtupu kabisa. Mwenyezi Mungu anamwondosha na kitu pia chengine, Mwenyezi Mungu anaweka nuru katika moyo wake. Basi tuwe makini kabisa kusikiliza subject hii. Darsa iliyopita tulikuja tukagusa kidogo taadhimu sha'airillahi, kutukuza hizi alama tukufu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa waja wake. Miongoni mwazo ni hii miezi ambayo 12, miezi minne. Miongoni mwa hiyo ni huu mwezi ambao wa Ramadhani ni mtukufu mno. Hii ni katika alama moja katika alama tukufu sana mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wataalamu wakasema, lau kila li ahli alquburi, lau pangalitolewa tangazo kwa watu waliomo ndani ya makaburi, tamannau, hebu litamanini jambo, la tamannau yauman, wangalitamania siku moja, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Na Mtume karipoa wazi, lau ta'lamu ummati, ya laiti umati wangu ungelifahamu. Fahamu ya uhakika, sio ile fahamu ya kuiga kuwaona watu wanafanya jambo na yeye afanye. Hapana, ni fahamu ya uhakika. Laiti wangalijua hilo, latamannat, wangalifahamu yaliyomo ndani ya mwezi huu, latamannat an takuna sana, ungalitamania umati wangu uwe mwaka mzima, kulluha Ramadhana, wote uende mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni Ramadhani. Laiti wangalikuwa nafahamu hilo. Basi tuligusia katika kutukuza vitu kama hivi. Halafu tukaona katika halu sabti, watu wa Jumamosi wale waliokatazwa na Mwenyezi Mungu wasende kuvua siku ya Jumamosi, wakaona ni upuzi gani huu, samaki wanapatikana kwa wingi baharini na ndo siku hiyo tu pekee, siku nyingine wanakuwa samaki ni wagumu. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo samaki wanapatikana. Wao wakatoka majumbani kwao wakaenda kuvua kule, wakaona chochote lolote, heshima hii, amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaipinga. Waliona sio kitu chenye thamani kwao. Basi walipofanya hivyo, Mwenyezi Mungu masakhallahu, Mwenyezi Mungu akafutilia mbali kabisa surat al-insania, ile sura ya kibinadamu, waja'alahum, na Mwenyezi Mungu akafanya qiradatan khasiina, manyani pale pale wakiwa huku ni madhalili. Falamma atau amma nuhu anhu, walipokwenda kinyume na yale waliokatazwa, qulna lahum, sisi tulitamka tu tukasema kuambia wao, kunu qiradatan khasiina, kuweni manyani huku wakiwa ni madhalili sana. Ameondoka nyumbani binadamu kamili, amemwaga mkewe, anaenda kutafuta riski, anaenda kuvua, aje angalau na kitoweleo. Na pengine baadhi yao washawaagiza, sisi tunahitaji kitoweleo cha kiasi kadhaa. Ndo maisha ya binadamu eti. Anaondoka mtu kwenda baharini, hata hajafika pani bado, unamwagiza mimi ninahitaji samaki wa kiasi kadhaa. Ndo binadamu ulivyo. Sasa na wao wametoka binadamu kamili, wana masikio yao vizuri, wanatembea kwa miguu miwili, mikono miwili. Walipokosa kuheshimu chombo hicho, Mwenyezi Mungu aliwafutilia mbali sura binadamu. Anafika nyumbani mtu yeye ni nyani, nyani kabisa. Mtoto si ataenda mbio na mke ataenda mbio, anaona huu sio mume wangu, na watoto watahisi kwamba huu sio baba yetu. Tulizungumza wiki iliyopita subject hiyo na tukaweka ahadi biidhnillah, ahadi ya kwamba Mwenyezi Mungu akituafikisha tutakuja kuzungumzia kaifa naishu Ramadhana, kwa namna gani, kwa mitindo gani, kwa njia gani tutaishi katika chombo hichi ambacho Mwenyezi Mungu ametuletea. Wengine amewaondoa kabisa kabisa, hawakubahatika kupata siku hizi tukufu. Mwenyezi Mungu amekubahatisha mimi na wewe tukawatumu bado. Walikuwa wanatamani kabisa, lakini pumzi zao haziruhusu tena, muda wao haukubaliki tena kuishi hapa. Akishamaliza mtu muda wake, hata we nani, anaambiwa muda wako kwa hakika umekwisha maliza, anafukuzwa kabisa nchini. Na binadamu akimaliza muda wake, Mwenyezi Mungu amruhusu kukaa hapa, anampeleka katika mazingira mengine.
Basi nafasi hii tumie vizuri sana. Kaifa yaishu almuslimu, katika kuianza subject hiyo, vipi ataishi Muislamu yauman, siku moja, min ayami Ramadhana, katika siku za Ramadhani ataishi vipi? Yati hadha alkalam, yanakuja maneno haya, usiukadhani kwamba ni kitu cha upuuzi. Kwa nini ninaleta swala hili mbele ya Waislamu? Naam, yati hadha alkalama, yanakuja maneno haya. Kwa nini? Lianna alummata, kwa sababu grupu jingi la taifa hili la umma Muhammadi, grupu jingi la binadamu wafuasi wa Muhammadi, wengi katika wao walilasafi shadid, na masikitiko yaliyo makubwa sana, lam tadhuq, haukuonja umma huo taama Ramadhana, ile ladha kabisa kabisa ya mwezi huu wa Ramadhani. Ndiyo maana linakuja suala hilo mundu tena, tangu wakati ambapo andhakat taama alhazimati, tangu umati huo ulipoonja ladha ya kushindwa kabisa na maadui zao, tangu ulipoonja hivyo basi kwa hakika lam tadhuq taama Ramadhana, haukuonja tena ladha kabisa ya mwezi huu wa Ramadhani. Mundhu an ashat maa dhulli lil'adai, tangu ulipoishi na udhalili kwa upande wa maadui. Mundhu an takhabbatat, tangu ulipoporomoka umma huo, watalawanat, na ukawa rangi nyingine. Sasa sio ile uhalisia aliotaka mjumbe Mwenyezi Mungu kama alivyowacha umma wa mwanzo aliposema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, mambo yamekwisha. Bora ya karne ni ile ambayo nilokuwa nayo mimi, ikisha inafuata baadaye na inafuata baadaye, hakuna kwengine. Basi tangu kipindi hicho mundu an takhabbatat, tangu ulipoporomoka chini, watalawanat, na umma ulipobadilika ukawa mtindo mwingine, walam tadhuq taama nasri, na wala haukuonja tena ladha ya ushindi kwa maadui zao, wala mtatawajjah, na kabisa kabisa umma haukuelekea sawasawa ila man, kwa nani? Kwa Marekani? Hapana. Lam tatawajjah, na wala umma haukuelekea kabisa ila Allahi azza wa jalla wahdahu, kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu peke yake, bal umma umeelekea sehemu nyingine. Hauwezi kujiendesha mpaka uhitaji msaada kwa Marekani. Hauwezi kujiendesha mpaka uhitaji msaada kwa nani? Ina maana Allahu subhanahu wa ta'ala amesahaulika, umma umemsahau. Wengi katika gurupu la Waislamu hivyo. Basi walam tatawajjah ila Allahi azza wa jalla wahdahu, na umma wala haukuelekea kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Walau samatil ummatu, na laiti umma ungelifunga yauman, siku moja tu, sikwambii 11. Au mtunzi wa kitabu huyu Muhammad Hussein Yaqub anasema lau samatil ummatu, lau umma huu ungelifunga yauman, siku moja tu, hatwambii 11 wala wiki, anatwambia siku moja tu, kama yambaghi, kama vile ambavyo inatakikana ufunge umma huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mundhu anjara laha, tangu ulipopitikiwa na jambo hilo, dhalika, ulipopitikiwa na jambo hilo, la taghayyarat. Muhammad Hussein anasema kwa hakika umma ungelifunga siku moja tu ungelibadilika. Walau taghayyarat, na lau umma huo ungelibadilika, la ghayyara Allahu halaha, Mwenyezi Mungu angalibadilisha hali ya umma huo. Wachilia mbali umma, wachilia mbali jamaa ya binadamu, makundi ya binadamu, wachilia mbali hayo, infradiyan, mtu mmoja mmoja tu, lau yeye mwenyewe kama atabadilika, wallahi Mwenyezi Mungu maisha yake anabadilisha na anakuwa tofauti kabisa na wengine, bali anaweza kufatwa na matajiri wakubwa wakubwa kabisa, kwamba mwenzetu tunahitaji hichi na hichi.
Binafsi yake haamini kabisa, na ikifika katika hatua hiyo, basi Mwenyezi Mungu yarzuquhu min haythu la yahtasib, anampa Mwenyezi Mungu mambo yake ya riziki. Wallahi yeye mwenyewe hafikirii kwamba angalau katika tatizo lokuwa nalo angali itatuka. Mwenyezi Mungu anampa hivyo, alikuwa mwenyewe hafikirii kabisa kabisa. Basi lau ungelifunga umma kikweli siku moja tu, basi taghayyara haluha, ungelibadilika kabisa kabisa hali yake, na ungelibadilika umati huo, la ghayyara Allahu halaha, Mwenyezi Mungu angalibadilisha hali yake. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha. Kama unapanga mipango yako kwamba wewe unataka uwe karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, kwamba Mwenyezi Mungu akutengenezee maisha yako, hata ukiondoka bado umeacha jailan salihan, umeacha kizazi kilichokuwa kizuri, kizazi kuna kufuata katika mambo ya kheri. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wattaba'athum dhurriyatuhum, na kizazi chao kikafuata, biimanin, kikafuata kizazi chao kwa imani, alhaqna bihim, basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba sisi tutawakutanisha huko kiamani, dhurriyatahum, tutakutanisha na kizazi chao. Unamwangalia mwanao yuko pale, mkeo yuko pale, watoto wako wajukuu zako wako pale. Lau kama watakuwa watu wako namna kama hiyo, basi Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika ya Allahu yeye, la yughayyiru, hauwezi kutengeneza wala kubadilisha hali ya ugumu, hali ya unyonge, hali ya kuwa na maisha ya tabu. La yughayyiru ma biqaumin, hawezi kabisa kabisa Mwenyezi Mungu kubadilisha yaliyoko kwa watu, hata yughayyiru, mpaka wao wenyewe wabadilishe ma bi anfusihim, yaliyoko kwenye nafsi zao. Ikiwa wako katika hali nzuri, Mwenyezi Mungu hawaondolei, isipokuwa wenyewe nafsi zao watakapoziweka kwenye asbabu zao, imani zao watakapotegemea kwenye asbabu zao, hawamtegemee Mwenyezi Mungu sawa sawa. Yani mtu anategemea kwenye ile mali yake, si kitu wanacho bana. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kumtaja Mwenyezi Mungu wala kumuomba Mwenyezi Mungu. Amuombe kwa kipi? Na mali yanayo, amuombe kwa kipi sasa kama riski yanayo? Basi nafsi zikishakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari kubadilisha katika mfumo mzuri au kumuondolea mtu alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mwenyewe atakapomdharau Mola wake, ndio Mwenyezi Mungu anamuondolea. Au kama wako katika hali ngumu, basi Mwenyezi Mungu hawawezi kuwatengenezea maisha yao kwa sababu ya wameyaweka kwa watawala, ndio ambao wanatengeneza hali za binadamu. Haihata haihata, hilo jambo sivyo lilivyo, wala la yumkin, haliyumkiniki kabisa amama Allahi. Walipopeleka watu imani zao kwamba watawala ndio ambao watarekebisha mambo yetu, riziki zetu, tukimpa huyu maisha yatakuwa mazuri nobe. Aya hii inapatikana katika Suratu Radi nambari aya ni nambari 11. Ukiondoka hapa, nenda kaifungue, waangalie wenye kutafsiri wote, walio tafsiri Qur'ani wote kabisa, nenda kawatupie macho uangalie wanayetoa mchango gani katika hii ni wao. Basi katika hali uliokuwa nayo, kama ulikuwa tajiri halafu Mwenyezi Mungu akakunyang'anya, jitizame ukoje, na kama uko hali duni pia jitizame vile vile hali yake ukoje, hasa katika mwezi huu. Jipekua kwanza kabla hujamalizika bado. Walikai naishu, na ili tuishi sisi Ramadhana, tuishi katika mwezi wa Ramadhani kama yambaghi, kama inavyotakikana na Allahu subhanahu wa ta'ala, kwamba ametutaka tuishi namna hii. Wanasna'u fihi, na katika mwezi huo sisi tutengeneze Sanaata arrijali, utengenezaji wa kiganadume kabisa, utengenezaji wa wanaume kabisa. Fala budda, hakuna budi, lazima. Ukikosa njia hiyo utakuwa wewe unashinda na kiu na njaa, wala huna ulipatalo. Wa kam min saimin, kwani wangapi walikuwa wafungaji, la yantafiu bisaumihi, hanufaiki lolote na funga yake, illa aljuu walatshu, labda njaa na kiu ilimchukua muda mrefu na mateso makali, lakini haimtengenezi, hakuna faida yoyote kwake. Basi hilo sio la kustaajabia. Na kwa upande mwingine, wa kam min qaimi, na wangapi wasimamaji usiku, la yantafiu biqiyamihi, hanufaiki na lolote kwa kisimamo chake kile, illa issaharu wataabu, isipokuwa labda kukesha na kupata tabu kwa sana. Basi fala budda, hakuna budi kwetu sisi minasairi, kupita kwenye njia fulani, ala alkhututi raisia, lazima tuchore njia ambazo za kimsingi sana ili tufanikiwe. Na njia ya kwanza tahdidul ahdaf, kwanza kuweka mpaka wa malengo, kwamba sisi tunalenga kitu fulani, hataje nani msimamo wetu sisi uko pale pale, hata tukutwe na nini, imani zetu hazitetereki, tunakamata hapa hapa, tunakwenda mbele, kwa maana tunakwenda mbele. Innana bihajatin, sisi bana tunahitajia zaidi, ila tahdidi alahdafi, lazima tuweke malengo allati, malengo ambayo nadkhulu biha Ramadana, kwa malengo hayo ndo taingia sasa barabara katika chuo hichi. Mtoto anapopasi pale, wazazi wanajiandaa kabla bado skuli halijafunguliwa, wanajiandaa kutafuta mokasi moja nzuri sana, wanamtafutia kiatu cha maana cheusi kabisa na kiwi pembeni. Mbali ya hayo, wanamtafutia suruali ambayo itaenda na skuli ile. Kila siku lazima uniform hiyo awe anapiga pasi. Kwa nini? Kwa sababu ashajiwekea malengo. Kuna malengo fulani kwamba akiingia skuli mwanangu lazima aingie kwamba anapendeza. Kile kitu, jambo lile tu basi lapelekea hata walimu kumkubali, hata kama kuna baadhi ya persenti fulani za maksi hakuzipata, lakini walimu wanamwangalia mwenendo wake mwanafunzi huyu, anakuja msafi, nguo zake ni nzuri, basi hilo peke yake linampelekea kwenye maksi. Lakini thubutu mwanafunzi huyu aje mchafu, hilo jambo kwa hakika lipendezi. Hata kwenye madaftari yake walimu hawana hamu ya kuangalia kabisa kabisa. Basi na sisi hapana budi tuweke malengo maalum, allati, malengo ambayo nadkhulu biha Ramadana, tuingia kwa malengo hayo katika mwezi wa Ramadhani. Thumma baada dhalika madha, ikisha baada hapo lafuatia nini? Rasmu tariq, ni kuchora njia, litahqiqi hadhihi alahdaf, kufikia katika malengo haya. Tunachora hivi kututofikia kwa namna gani? Thumma wadu khittati, ikisha hapo sasa tunaweka njia maalum litakwim, kwa ajili ya majumuisho ya haya ambayo tumeyapanga sisi. Thumma taqwimu al-amal, ikisha tunajumuisha kabisa kabisa matendo, tunapiga mahesabu. Thumma baada dhalika mutabaatu, ikisha tunafuatilia tahsili thimar, kupatikana matunda yake kwa njia hii. Silabasi hii tulioiweka matunda yake katika mwaka huu tuna matunda gani? Masomo haya tuliyopanga katika skuli yetu hii mwaka huu, wanafunzi walikuwa na utaalamu kiasi gani na wapi walioporomoka kwa mwaka huu kwa silabasi hii? Kwa njia hii tuliotumia, wanafunzi je, wana uwezo wa kuspeak English language? Wana uwezo wa kuspeak Arabic language? Wana uwezo wa kuzungumza Kiarabu vizuri? Wana uwezo wa kuisoma Qur'ani vizuri? Wana uwezo wa kuandika kwa njia hii? Ili mradi kwa hakika tahsilu thimar, tunaangalia kupatikana matunda kabisa kabisa baadaye. Tayib, ahlu dunia wachilie mbali watu wa akhira, watu wa dunia tu wao, idha arada ahaduhum an yaquma bimashru'ihi Anapotaka kusimamia jambo lake, fedha zake anazo, la kwanza yastathmiru fihi amwalahu, anaangalia kwanza matunda, faida zitakazopatikana katika mali alionayo. Je, akitumia milioni 1 kutapatikana faida gani? Wao wanafanya hivyo. Basi kwa watu ambao ahlul akhira, watu akhira, wao ndo zaidi, la siyaman, hasa hasa kwamba wao yatlubuna a'la shay'in, wanatafuta kitu bana, hakuna tajiri yoyote ambaye anaweza kulipa kitu hicho. Wanatafuta kitu chenye thamani, wa huwa aljannatu, nao ni pepo. Wao ni mbabi au la, wao ndo zaidi kabisa kabisa. Kila siku mtu anajichorea jadwal la wiki nzima kwamba mimi kuanzia Jumamosi pale, kuanzia asubuhi mpaka saa 3 na kitu kadhaa, nikisha swala alfajiri pale napitia Qur'ani, baada ya kutoka kuna kitu kadhaa, ikifika saa 7 kuna kadhaa, ikifika saa 10 kuna kitu kadhaa, saa 7 pale nalala kidogo, saa 10 napitia kabisa kabisa masomo yangu ya Qur'ani, vitabu vya dini, hadithi za Mtume napitia hayo. Nikifika magharibi naingia darasani, muda wangu unakwenda hivyo. Hana muda kabisa kabisa wa kwenda kukaa tena kuangalia mipira, kufanya kitu gani, hana muda huo kwa sababu analo jadwal, na kama atawasiliana na mtu anampa dakika na kupa dakika kadhaa. Ukifika muda huo, kwa hakika sipokei kabisa kabisa simu yako na wala usinitafute. Hivyo ndivyo anavyokwenda kabisa Muislamu. Tayib, hal thumma baada dhalika, ikisha baada ya hapo, yasal nafsahu, anaiuliza nafsi yake, hal satakunu lahu natijatun haqiqiya, je, katika hii mipango aliyoipanga kutakuwa na faida ya uhakika? Wa hal sayakunu lahu thamaratun faaliya, kutakuwa na matunda ambayo yanapatikana ndani mle. Wamal matlubu, na kipi kinachohitajika, an a'malahu, nikifanye mimi, kai tati athamaratu almarjua, ili yapatikane yaje yale matunda ambayo yenye kutarajiwa. Innaman yuridu taqwima amalihi, hakika yule ambaye anataka kuweka thamani ya matendo yake, kujumuisha, yandhuru fi kujumuisha matendo yake, yandhuru fi thamarihi awalan, anaangalia kwenye matendo yake faida hasa aliyopata ndani ya siku moja tu ya Ramadhani, alipata faida gani? Kwanza hilo anajitizama mtu. Idhan fala budda, kwa hivyo hakuna budi sisi an naqifa fi kulli lailatin, tusimame kila mmoja peke yake kila usiku, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, maa anfusina, tusimame pamoja na nafsi zetu, linandhur, tutazame tuangalie, wali anna Allaha, na kwa sababu Mwenyezi Mungu, fi kulli lailatin, katika kila usiku, utaqaa, anao ambao anawacha huru, minan nari, anawacha huru na moto. Kila siku anaingia duniani Mwenyezi Mungu anawaacha waja wake na huru na moto, kwamba hawa hawahusiki kuingia huku. Fala budda an yakuna fi kulli lailatin, hakuna budi kila usiku unaingia Ramadhani, waqfatun, uwe na kisimamo maalum, unasimama unajiangalia, hal ana, hivi mimi, fi hadha alyawmi, katika siku hii iliyoingia, kuntu mimman utika, nimekuwa katika wale ambao wameacha huru na moto, au si, au nimeharibu mimi mchana wangu wa Ramadhani, au nimefanya hili na lile. Kila mmoja anatakiwa jiulize swala hilo, hal ana alyawma, hivi mimi leo hii, kuntu mimman utika minan nari, nimekuwa ni katika wale ambao amewacha huru na moto, au nimeanguka patupu. Wa madha afalu, na nini nifanye, liidraki ma fata, kama sikubahatika sikuwa miongoni mwao, nifanye kitu gani ili nimpate mafata min atkin, yale ambayo amenipita mimi katika kuachwa huru na moto. Wa maghfiratin, na tukiwa tuko katika kumi la maghfira, basi angalau nafasi hii basi nifanye nini mimi kupata kile ambacho kimenikosa katika kuachwa huru na moto na kusamehewa.
Wanasalu Allah subhanahu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu katika nukta hii an yu'tikana minan nari, atuache huru sisi na moto kabisa kabisa. Ni waja wake kwa hakika wadhaifu sana. Likai tutaka riqabuna minan nari, ili sasa shingo zetu hizi ziache huru na moto. Fala budda min tahdidi lahdafi, hapana budi kwanza tuangalie malengo. Hilo ndio kitu la kwanza. Tayib, walhadafu huna alawwal, na lengo la kwanza tashawuqu alqalbi lirrahma. Kwanza moyo uwe na hamu ya kupata huruma ya Mwenyezi Mungu, kwamba mwezi huu lika 11, kwamba hilo Mwenyezi Mungu anawapa rehma waja wake waliopata nafasi hiyo, waliobahatika kupasi katika masiku hayo. La budda an tahdifa, hakuna budi uweke lengo maalum, li an yanala qalbaka, ili kupata moyo wako rahmatullahi, kufikwa moyo wako na rehema za Mwenyezi Mungu. Wala budda, na hakuna budi moyo huo an yasmua, moyo huo lazima kila siku upande juu, sio kila siku unakuwa pale pale, lazima ukuwa kiimani. Wayatamanna, na pia utamanie. Kuna wakati moyo unafika wakati unataka ueruke kabisa kabisa ukaonane na Mola wake, ilhamu ulionayo moyo binadamu unafika katika hatua hiyo. Unafika wakati moyo huo yaabudu au taabudu rabbahu, unamwabudia Mola wake, kaannahu yarahu, kama kwamba moyo huo unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafika wakati moyo binadamu uko hivyo. Unafika wakati unataka upasue kabisa kabisa anga ukaonane na Rabbal Izza, ile shauku uliokuwa nayo. Basi tunahitajika tuwe hivyo, wayatamanna, moyo utamani hivyo, wayarju, na utaraji mbele Mwenyezi Mungu, wayuhibbu, na upende mambo ya Mwenyezi Mungu kuonana naye, wayamalo, na utamani kabisa kabisa, an yanala min Allahi rahmata, kupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu rehema nyingi, kama qala an-nabiyu, kama alivyosema mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehema za Allah zimendee na amani pia. Amesemaje? Lan yudkhila ahadakum aljanna, hakikisheni hakuna katika binadamu atakaingiza peponi amaluhu, na kitendo chake chema alichokifanya. Hakuna yoyote katika binadamu atakaingiza peponi eti kwamba yeye alikuwa mutaabidan, mwenye kuabudu sana, alikuwa qawama laili, msimamaji usiku sana, alikuwa mutasaddiqan, mwenye kutoa sadaka sana, alikuwa hivi, alikuwa hivi, kila chotoro ya amali njema yeye yupo, ahakikishe kwamba sio ambayo itamuingiza kwenye pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hayana nafasi ya kuweza kuingia kule, hayana uwezo wa kulipa thamani ya pepo kabisa, bal ule mwili wake alivyotengeneza na Mwenyezi Mungu, matendo yake hayana uwezo wa kulipa kabisa. Ndiyo maana mjumbe Mwenyezi Mungu akasema hakuna binadamu yoyote atakayeingiza peponi na kitendo chake chema. Hili jambo kwa hakika ni jambo la kustaajabisha sana. Yani mtu anaacha usingizi wake bana, anainuka kwenye godoro, anamuacha ahali yake, anasimama usiku wakati wa baridi, maji yako baridi, anatawadha, halafu haya yaonekanike si chochote si lolote mbele Mwenyezi Mungu. Ni jambo gani hili? Qalu, ilibidi masahaba wamuulize mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala anta ya Rasulullah, hivi hata wewe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unaitwambia hivyo? Hivi hata wewe Muhammadi? Qala, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema, wala ana. Unasemaje? Hata Mimi pia vile vile hakuna pahala labda pengine ndo matendo yangu wataniingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia yote aliyoyapata Nabii Muhammadi, mambo ya kupigwa mawe, mambo ya kufanywa kila aina ya maudhi, hata hayo lengo ni nini? Ni kwamba amepewa kazi na Mwenyezi Mungu afikishie viumbe wake, lakini hata hayo anasema wala ana, hata mimi vile vile, illa an yughammidani Allahu, isipokuwa labda pako pahala anigubike Mwenyezi Mungu mimi birahmatihi, kwa rehema zake zilikuwa nyingi sana, labda hapo. Lakini kwa matendo yangu hayana nafasi ya kumuingiza mtu peponi. Hatta Rasulullahi alkarim, mpaka mjumbe Mwenyezi Mungu alladhi huwa, ambaye yeye Rasulullah ndo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wake, wa habibullahi, na yeye ndo kipenzi chake. Ikisoma adhana akitaja Mwenyezi Mungu lazima anataja na yeye, hata kwenye tahiyatu pale, basi ukimtaja Mwenyezi Mungu unamtaja na yeye, na wala swala yako haikubaliki, haikubaliki mpaka umtaje Muhammadi ndani ya swala yako wakati wa tahiyatu ya mwisho pale. Basi hata hayo mjumbe Mwenyezi Mungu yeye hakuna nafasi ya kumuingiza peponi vitendo vyake, Imamul Khalqi. Tayib, idhan, kwa hivyo basi, ikiwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu hali kama hii, ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara wa tamma ni'matahu, Mwenyezi Mungu amemfutia makosa yake yaliyotangulia na atakayokuja baadaye kibinadamu, na akatimiza Mwenyezi Mungu neema zake kwake. Lakini hata hayo pia, je, wewe, mimi na wewe ambaye pangu pakavu huna lolote kabisa, idhan fa anta muhtajun li an turhama, wewe unahitajia zaidi kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu. Ile qiyamul laili, sala tarawehe tu inakushinda kuswali. Ukishaswali huyo unatoka zako, umeona bora maskani. Je, wewe basi unahitajia zaidi kupelekewa rehema na Allahu subhanahu wa ta'ala. Basi nafasi kama hizi mja usiziache. Wa indama yanzaiju qalbuk, na wakati moyo wako unapofadhaika, litalabi rahmati, katika kutafuta rehma, huna satanzilu alaika, basi kwa namna hii hapa katika nukta hii zitashuka kwako rehma insha Allahu, Mwenyezi Mungu akipenda hivyo. Wa khususan, na hasa hasa, anna Allaha fi kulli lailatin, hilo lijue kwamba Mwenyezi Mungu kila usiku min Ramadhana, wa mwezi wa Ramadhani, rahmatun, anazo rehema nyingi, yakhtasu biha, anazihusisha rehema hizo, anampa man yashau, yule amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Qala taala. Zaidi ya hayo Mwenyezi Mungu amesema, ewe ndugu Muislamu, inna hadhihi tadhkiratun, hakika huu si propaganda za upakawa, si kwamba labda unadanganywa baadaye. Hapana, inna hadhihi tadhkiratun, hakika huu ni ukumbusho. Faman shaa, yoyote apendaye, ittakhadha ila rabbihi sabila, ataona potelea mbali, kumbe wenzangu walikuwa wananipotezea muda. Atajisukuma kwa Mwenyezi Mungu, atajifanyia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndo njia ya kufuatwa, wala hababaishwi na mtu yoyote yule. Katika kufuata sheria Mwenyezi Mungu hamwangalii kabisa mtu usoni alikuwa anamvunjia muda. Hakuna urafiki tena, kwa sababu itakuja kufika wakati ya abdu dhalimu yara yadihi, alodhulumu nafsi yake atakamata mkono wake kutafuna vidole. Yaqulu ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, atasema ya laiti nisingelimfanya fulani kuwa ndiyo kipenzi changu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, kwa sababu kwa hakika amenipoteza kutokana na ukumbusho baada ya kunifikia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shetani akawa kwa binadamu ni kiumbe mwenye kumdanganya, mwenye kumbabaisha, mwenye kumpambia mambo yasiyostahiki, baadaye ampoteze malengo kwa hakika. Basi Inna hadhihi tadhkiratun, huu kwa hakika ni ukumbusho. Faman shaa, yoyote apendaye, ittakhadha ila rabbihi sabila, ataona hapa ndiyo alama kufuata mbele kwa Mola wangu, ndiyo njia ya Mola wangu ataichukua aifuate. Wama tashauna, na hamuwezi kutaka kufanya jambo lolote la kheri, illa an yasha Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Tushapita kwenye mukaddima, inna min ibadihi, wako katika baadhi ya waja wake, man yatlubu baba alibadati fayakufuhu anhu. Tushapita huko, yuko mwenye kutafuta mlango wa ibada, Mwenyezi Mungu anampigia block. Basi anasema katika sura hii Al-Insani, anasema wama tashauna, na wala hamna uwezo wa kutaka kulifanya jambo la kheri mkafanikiwa, illa an yasha Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Kila wakati tad'u rabbaka, unamuomba Mola wako, ya muqallibal quluba, ewe qulubi, ewe mwenye kuzipindua nyoyo, mwenye kuzigeuza nyoyo. Mara unamuona mtu yuko katika mstari wa dini, siku mbili tatu unamuona kwenye maskani, unamuona sasa mirungi ndo ya kwake, unamuona sasa ana bangili za shaba hirinzi, unamuona sasa anavuta bangi, unamuona sasa anachukua watoto wake binafsi yake mwenyewe anawalawi. Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipindua nyoyo, thabbit qalbi ala taatik, nakuomba Mola wangu uthibitishe moyo wangu juu ya jambo la kukutii wewe, usije ukaupeleka kwingine. Ya musarrifa alqulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, sarrif qalbi ala taatik, moyo wangu ubadilishe, upeleke katika mambo ya kukutii wewe. Basi kwa hakika Mtume alikuwa kila wakati anamuomba hivyo, mpaka masahaba walikuwa wanamuuliza, wa hatta anta ya Rasulullah, mpaka wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, takhafu, unaogopa an tuqallaba qalbuk, moyo wako kuja kubadilishwa? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema naam, lianna quluba bani adama jami'an, kwa sababu nyoyo zote za binadamu fi usbi'in min asabi'i arrahman, ziko katika vidole, katika kidole miongoni mwa vidole vya Allahu mwingi wa rehma. Yuqallibuha kaifa yashau, anazipindua nyoyo hizo Mwenyezi Mungu kwa namna anayotaka mwenyewe. Ndiyo maana wakapatikana wakati wa Mtume walikuwa wanasema kuambia wenza wao, jamani, huu ni mjumbe Mwenyezi Mungu, huyu tumeenzi kwa hakika. Lakini ilifika wakati wakasema, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, musitoe chochote kuwasaidia wale ambao wako kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hatta yanfaddu, mpaka umkimbie Mtume sasa awe hana mfuasi. Akisha kuwa na mfuasi lazima atakuja kwetu, kwa sababu ataenda kwa nani amsaidie? Wakafa hali ya kuwa ni makafiri. Basi naam, na mimi ninaogopa hivyo kupinduliwa moyo wangu, kwa sababu pia mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema binadamu linakusanya umbile lake kwenye tumbo la mamake, kuanzia tone la manii mpaka pande la damu, linakuwa pande la nyama. Ana sasa anatuma malaika, nenda kapulize roho, anaandikiwa sasa huyu shaqiyun am saidu, huu ni mwema au ni muovu, na mmoja wenu atakuja kuyafanya matendo hatta la yakuna bainahu wa bainaha min amali janna, katika matendo ya watu wa peponi mpaka kusiwe baina yake yeye na kuingia peponi isipokuwa ni dhiraa moja. Fayasbiquhu alkitab, kitamtangulia kitabu tangu zamani kilichoandikwa yeye awe nani, atafikia wapi. Fayasbiquhu alkitabu, yatamtangulia maandishi maalum. Fayamalu biamali ahli nnari, atayafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhulu, ataingia motoni. Basi kwa hakika, wama tashauna, hamuwezi kabisa kutaka kulifanya jambo la kheri illa an yasha Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Inna Allaha, yamekuwa hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye kana aliman hakima, Yeye ni mtaalamu, yeye ni mjuzi na ni mwenye hikma ya hali ya juu, anaweka mambo pahala pake. Ukimwona mtu shekhe baada ya muda mfupi akabadilika, Mwenyezi Mungu ashamuona kwa hakika na amefanya vile kwa hikma yake maalum. Tayib. Yudkhilu man yashau, Mwenyezi Mungu anamuingiza amtakaye, fi rahmatihi, kwenye rehema zake. Wadhalimina, na wale waliotovuka adabu, waliokosa kuheshimu mambo ya Mwenyezi Mungu, madhalim, aadda lahum adhaban alima. Mwenyezi Mungu sidhani kwamba amesahau, anawaachia tu, anapuruzia tu, wala msimkahisi kwamba ndo ameghafilika. Inafika wakati anasahau, hayaoni yanayofanywa humu duniani, hayaoni anafanya na binadamu. Hapana, analolifanya innama yuakhiruhum, hakika anawachelewesha wao, liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, siku ambayo mijicho ya watu itakodoka kuyangalia mambo ya vishindo. Basi wadhalimina, na wale madhalim, aadda lahum adhaban alima, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu yenye kuumiza sana. Qala, hiyo ni Suratul Insani aya nambari 29 mpaka 31. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema kiongozi wa umma huu, man sama, hakika yule ambaye, ismu shati man, yule yoyote yule ambaye sama, amefunga Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, imanan, lakini kwa sharti maalum, ana imani, wahtisaban, pia kwa sharti jingine maalum, anategemea jambo. Akiwa na masharti mawili haya, ghufira lahu, huyu ndiye ambaye atakayesamehewa ma taqaddama, yalotangulia, min dhambihi, katika makosa yake. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, imekubaliwa na wanachuoni wote, wapokezi wote wa hadithi wamekubali hadithi hiyo. Hadha alhaditha Muhammad al-Hussein anasema hadithi hii yahtaju, inahitaji kabisa kabisa hadithi hii sio isome tu maibara zake na kutafsiria, hapana. Yahtaju, inahitaji hadithi hii ila waqafatin, lazima kwanza watu wasite na kuipekua hadithi hii, ina uchambuzi gani, kuna ladha gani, kuna matunda gani, kuna mafunzo gani yanayopatikana katika hadithi hii. Yambaghi an tantabiha, anasema inatakikana kabisa utanabah litulahidha, ili kugundua kufanya uchunguzi, anna annabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume. Ewe ndugu Muislamu, siyo nafasi hii ya kuweza kulala, inatakikana uzinduke kuangalia hadithi hii, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume ishtarata, ameweka sharti la nini? Antasuma, ameweka sharti kwamba ufunge wewe imanan, hali ya kuwa una imani, wahtisaban, na hali ya kuwa kwamba umetega jambo, unategemea jambo fulani. Fahal anta tasumu? Sasa swali linakuja, je, wewe unafunga imanan wa ihtisaba? Hilo ni question mark. Unafunga hali ya kuwa una imani kwamba hili ni jambo kwa hakika nina imani nalo, na unafunga kwa kutegemea malipo. Hal taarif bidayata ma maana imanan wa ihtisaba? Hivi unajua mwanzo kabisa wa kuanza nini maana ya imani na nini maana ya kutegemea? La'allaka tasumu, huenda ndugu yangu ukawa unafunga wewe kama yasumu nnasu, kama vile ambavyo anafunga watu wengi. Fatamtani'u anil akli, ukajizuilia na kula, washarbi, na kunywa, waljimaa, na kuchanganyika na hali yako, min alfajiri, kuanzia alfajiri pale, hatta almaghriba, mpaka muda magharibi. Huenda ukawa unafunga hivyo. Idhan, kwa hivyo basi, idha udhina almaghribu, wakati itakapotolewa adhana magharibi, tuftiru, wewe unafungua. Wa idha udhina alfajru, na itapoadhiniwa alfajiri, tamsik, unajizuilia. Aina niyya, Yako wapi makusudio ya funga hiyo? Hali aina alihtisab, iko wapi kabisa kabisa kutegemea kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi nategemea jambo fulani? Insha Allahu Taala, subject hii kutokana na wakati tuiache hapa. Ikiwa bado kutakuwa na nafasi, tutakuja kuendeleza subject hii, kwa sababu wengi katika binadamu wanafunga kimazoea, hawafungi katika binadamu wengi imanan wa ihtisaba, walau samu imanan wa ihtisaba, na lau wangefunga hali ya kuwa na imani na kutegemea vile vile, lataghayyara haluhum, wallahi alazim, hali zao zingelibadilika kabisa kabisa. Lakini ndo kama unavyotuona, audu min hunaka ila huna, narudi kuizungumzia subject moja nzito sana. Nafika hapa, wama adraka ma huna, na kipi Muislamu kilichokujulisha hapa, umeingia katika sehemu gani? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hapa leo umeingia katika chuo kimoja cha kulea nafsi alichokiasisi Rasulullahi, maktubun ala babiha. Ukitaka kuingia unaangalia balongo lake limeandikwa albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayano, na la kutisha zaidi kwamba Mwenyezi Mungu la yamutu, mlipaji hafi. Na kuna chombo maalum ambacho amekutega cha kufa, lazima utakufa, na ukishakufa lazima akuonyeshe vitendo ulivyovifanya, kwa sababu hafi. Basi kama ni hivyo, i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo unavyohisi kwamba hivi ndivyo haya tuliyozungumza yanafaa, ni vitu vyenye thamani. Ahlul quburi yatamannaunaha, wanavitamani. Basi na wewe i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo, lakini ka ukijua kama tadinu, kama utakavyofanya tudano, ndivyo utakavyolipwa kwa hakika. Ukiona unaondoa njiani katika mambo ya ibada, ukiona kwamba mwezi uende tu nionekanike kwamba na mimi nifunga, nimezuia, nimejizuilia kula katika kipindi cha mchana, ukiona nasukuma tu, hutafuti vitu ambavyo nyeti kabisa kukaa kuzungumza na Mola wako. Ukitoka nyumbani unamtaja Mola wako, ukiwa njiani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukiwa vitu kama hivi unaona chochote lolote, bora Ramadhani ende zake, kwa sababu umebinyika katika baadhi ya kazi. I'mal ma shi'ta, fanya upendavyo mja, lakini ka ukijua siku moja, kama tadinu tudanu, kama utavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Wabilkaili alladhi takilu tuktalo, na kwa kipimo chochote utakachopimia binadamu mwenzako au umpimie Mwenyezi Mungu katika mambo yako ya ibada, umsukumizie sukumizie ibada, huisomi, huiangalie utaratibu wake katika mjumu Mwenyezi Mungu ameelekeza nini, au mwenyewe mwagizaji wa ibada hizi ameelekeza nini, unasukuma tu. Wabilkaili alladhi takilu tuktalo, na wewe utapimiwa hivyo hivyo siku utakaoona mambo ya vishindo, wenzako wanaenda katika viwanja vya pepo, wewe pale linaitwa jina lako katika watu wa motoni. Hapo ndo utakapoona ya waila, ya laitani kuntu turaba, afadhali leo hii ningelikuwa mchanga. Halaka anni sultania, hata nikiangalia pawa zangu zimeangamia katika siku ya leo. Nikitupilia mbali umacho, nikitupa macho upande wa mali yangu, ma aghna anni, haikunsaidia lolote kabisa. Basi kwa hakika tuktalu, utapimiwa kabisa kabisa. Wa kullu bni adama khata'un, naifunga subject hii kwa kusema kila mwanadamu, kila binadamu anao tabia kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora kukosea ni wale ambao wanatubu haraka, wanarejea haraka baada ya kujiona kwamba wao wamekosea, au hata kama hakujiona amekosea. Binadamu kawaida yake anatakiwa kila wakati arudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa anibu ila rabbikum, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar, jipelekeni, jiegemezeni kwa Mola wenu, rejeeni kwake yeye. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum Min qabli an yati ahadakum aladhabu baghtatan wa antum la tash'urun, rejeni kwake kabla ya kufikiwa mmoja wenu na mauti, kifo, na hali ya kuwa nyinyi hamtambui hilo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.